Anaupenda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa nisikilize, upendo ndani yako unaweza ukapungua na unaweza ukaongezeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukipungua ndani yako, eneo mojawapo linalopata shida ni utoaji wako wa sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni upako. Sema nguvu za Mungu.
Nguvu za Mungu.
Nguvu za Mungu ni kitu kimojawapo kinachosukuma utoaji wa mtu.
Nguvu za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Naomba nisaidie kusoma Zaburi ya 110 mstari wa 3, mahususi hasa kwa ajili ya waombaji, watumishi wa Mungu, lakini na mtu ambaye anataka kuongeza utoaji wake wa sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama wewe ni mwombaji, maeneo unataka kuongeza utoaji wa sadaka kwenye eneo, maeneo ya kuombea, vitu vya kuombea ni hivi. Amen. Hebu sikiliza haya maneno pale chini. Anasema hivi, baada ya kuomba hayo yote kwa mfalme, maandiko yanasema hivi, mfalme hakumpa kwa sababu alikuwa na mahitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maandiko yanasema hivi, naye mfalme akanipa kama mkono mwema wa Mungu wangu ulivyokuwa juu yangu. Hilo ndio unatakiwa kuelewa. Mkono tafsiri yake au maana yake ni nguvu za Mungu. Wasomaji wa Biblia wataelewa. Soma Biblia, sehemu yoyote ambayo Mungu amenyosha mkono wake, kinachoonekana pale ni nguvu za Mungu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine Nehemia anasema mfalme hakumpa kwa sababu ana shida. Mfalme alimpa kwa sababu juu ya Nehemia kulikuwa na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Kitu cha tatu ambacho kinasukuma utoaji wa sadaka. Nisikilize, hivi ni vitu ambavyo shetani anavipiga. Nguvu za Mungu zinaweza zikapungua ndani yako, nguvu za Mungu zinaweza zikaongezeka ndani yako. Kwa nini nasema haya maneno kupungua, kuongezeka? Zikiongezeka hautapata shida kumtolea Mungu, ila zikipungua utapata shida kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama Nehemia asingekuwa na upako, maana yake mfalme asingemsaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kazi ya upako, kazi ya nguvu za Mungu zilimshurutisha, zilimfanya mfalme asikilize nini Nehemia anataka na ampe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Cha tatu ni imani. Sema imani.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unataka kumtolea Mungu sadaka, lazima uwe na imani. Waibrania 11:17 mpaka 19. Tusome pale. Ni aina mojawapo ya nguvu inayokusukuma wewe umtolee Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tusome hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Mstari wa 17 anasema hivi, kwa imani Ibrahim alipojaribiwa amtoe Isaka awe dhabihu, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna kitu hapa Roho Mtakatifu alinionyesha. Hebu turudi nyuma mstari wa 4. Anasema kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Bwana Yesu asifiwe. Cheki anavyoanza hii sentensi. Anasema kwa imani. Kwa hiyo kilichomsaidia kutoa ni imani. Imani maana yake nini? Cheki maneno ya Ibrahim kwenye mstari wa 17 anasema naam, mstari wa 18, naam, yeye aliambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa, alihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata huko, hata kutoka kuzimu. Nisikilize, nikuelezee hapa. Kabla Ibrahim hajamtoa Isaka, kwanza alimwamini Mungu. Alimwaminije? Alimwamini Mungu kwa sababu sadaka aliyokuwa anatoa ilikuwa ni sadaka ya kuua. Alimwamini Mungu anaweza.
Saa nyingine Mungu akikusemesha achilia kitu fulani, utamwambia Mungu, Mungu haoni matatizo nilionayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na maandiko yanasema katika nyakati za mwisho watu wengi watajitenga na imani. Imani za wengi zitapoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Jambo la nne linalosukuma utoaji wa sadaka kwenye eneo kwa mtu au kwenye kikundi ni kibali. Kibali. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kibali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
My God, my God. Hebu tuanze na Esther. Esther sura ya 2 mstari wa 9 na ule wa 17. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema hivi, mstari wa 9, yule mwanamwali akampendeza, akapokea fadhili kwake. Lile neno nitaka ulione. Neno fadhili kwenye Biblia za Kiingereza ametumia neno favor. Neno favor kwa Kiswahili maana yake kibali. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Esther alipotokeza mbele ya mwanamke, ukisoma hiyo sura utaelewa, baada ya mfalme kumfukuza mke wake, kuna mwanamke aliyechaguliwa awaandae wanawake mabinti ili wasogezwe mbele za mfalme. Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya. Mstari wa 17 maandiko yanasema, mstari wa 17 maandiko yanasema, mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote.
Amen.
Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake. Kilichompa nafasi, kilichofanya Esther apate ile nafasi ya kuwa malkia, maandiko yanasema ni kwa sababu ya vitu viwili: neema ya Mungu na kibali cha Mungu vilivyokuwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nisikilize mtu wa Mungu, kuna vitu hautapata, kuna watu hawatakupa mkono wa shirika, kuna watu hawatakupa zawadi, hawatakupa sadaka kama Mungu hajaruhusu kibali kitokee juu yako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu hawakupi kwa sababu wanavyo vingi. Watu wanakupa kwa sababu wameona kibali cha Mungu juu yako.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kibali cha Mungu juu ya maisha yako. Asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kutoka, kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya 13, Kutoka 13 mstari wa 35 na ule wa 36.
Yes.
Jambo la tano ambalo linamfanya au linasukuma utoaji wako wa sadaka ni neema ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nisomee kitabu cha Waebrania 4:16. Maandiko yanasema, na tukikaribie kiti cha rehema na neema, ili tupewe rehema na neema itakayotusaidia wakati wa mahitaji. Kabla sijaelezea kilichoko hapo, tusomee Wagalatia 2:9. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, huyu ni Paulo anasema, walipokwisha kuiona neema niliyopewa wakanipa mkono wa kuume wa shirika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo hawa watu walisapoti kitu ambacho Paulo anafanya kwa sababu waliona neema ya Mungu juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Neema ya Mungu ni aina mojawapo ya nguvu inayosukuma watu wakusaidie hata kama hawataki kukusaidia, kwa sababu neema ya Mungu iko juu yako.
Iliyoko juu yako, iliyoko kwenye madhabahu, iliyoko kwa mtumishi, imewasukuma kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe. Kwenye ile Kutoka 12 mstari wa 35 na 36 maandiko yanasema hivi: wana wa Israeli wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri hata wakawapa kila walichokitaka, nao wakawateka Wamisri nyara. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema Wamisri waliwapa wana wa Israeli kila walichokuwa wanakitaka. Kwa nini? Kwa sababu Bwana aliwapendelea. Ukisoma Biblia ya Kiingereza anasema God favored them. Maanake Mungu aliwapa kibali. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kibali cha Mungu juu ya maisha yako kitakufanya upewe unachokitaka kabisa. Maombi ni kitu kimojawapo kinachosukuma utoaji wa kwenye eneo, utoaji wa watu wa hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu tuliosoma kwa habari ya Musa waliomtolea Mungu sadaka, ni rahisi kuwaona walitoa mpaka vitu vikazidi, lakini kabla Musa hajaongea hilo, Musa alikaa kwenye maombi ya kuomba na kufunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na maombi yakipungua kwenye eneo, kitu kimojawapo kitakachopungua ni utoaji wa sadaka kwenye hilo eneo, na ni hatari sana kwenye ufalme wa Mungu kama sadaka itapungua kwenye eneo. Simama mahali ulipo tu.